Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia wamelalamikia ongezeko la mauaji ya wahudumu hao huku pikipiki zao zikiibwa. Idadi ya vijana waliouawa kwa muda wa chini ya miezi mitatu imefikia zaidi ya watu 20. Wahudumu hao waliofanya maandamano ya amani mjini Busia wakiongozwa na naibu mwenyekiti wao David Idewa wamemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuingilia kati ili kuwahamasisha maafisa wa polisi Busia, wakidai kwamba malalamishi yao hayatiliwi maanani.
Tunataka kutuma ujumbe kwa waziri wetu Kindiki, tafadhali, station ya Busia imeoza. Station ya Busia imeoza. Kuja uangalie maneno ya station ya Busia hapa police station imeoza kabisa. Tukishika mwizi tukipeleka kule hakuna action inachukuliwa, lakini si tukiua mwizi moja wanakuja kushika chairman wetu. Tumechoka kabisa, na kuanzia leo bodaboda yoyote ambaye ataoperate kuanzia saa 4 ikienda mbele, huyo ni mhalifu.
Usalama upande wa bodaboda uko vibaya sana. Na ndio kwa sababu hata ndugu yetu anashikwa. Ndugu yetu hashikwi kwa sababu ati yeye ni mbaya. Anajaribu kutetea wale bodaboda wanauawa. Na wale cartels ambao wamekuwa wanaua bodaboda tangu wapate uongozi ya bodaboda ndio wanachangia haya mambo ambayo yanapitia masaibu ya ndugu yetu. Alijua kufikia mwezi huu hataruhusu bodaboda mkora kwa barabara. Ndio maana anaanza kumsumbua nani? Chairman wetu. Na sisi tunasema sisi kama katibu mkuu, tunasema kuanzia leo bodaboda yeyote atakapatikana kwa barabara saa 4 usiku, polisi wasiposhika tutawashika wenyewe na kuwapeleka.